ChristLike TV.
MV Bukoba umeacha machozi yasiyokauka. Ajali ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba ilitokea mnamo tarehe 21 Mei mwaka 1996 katika ziwa Victoria. Tangu mwanzo wa safari ya meli hii ilikuwa na misukosuko mingi sana, ikiwa ni pamoja na kupakia idadi kubwa ya abiria pamoja na mizigo mingi. Je, ni nini hasa chanzo kilichosababisha kuzama kwake? Hebu tutazame safari ya meli hii toka bandari ya Bukoba mpaka mwisho wake. Mizigo inaendelea kupakiwa kwenye meli na abiria wanazidi kuingia kwa wingi bandarini kukata tiketi. Mkuu wa bandari Mr. Raymond na Chief Officer wanajadili juu ya wingi wa abiria pamoja na mizigo mingi.
Raymond,
Ndio chief.
naona upakiaji unaendelea eh?
Bado tunapakia mkuu, lakini leo mizigo ni mingi tofauti na siku zote.
Eh?
Kabisa tena mimi naingia na wasiwasi chief.
Wasiwasi wa nini tena?
Kuhusu abiria siku ya leo, yaani mizigo ni mingi mno ukilinganisha na uwezo wa meli yetu. Alafu chifu, lile tatizo la meli kutokaa sawa majini.
Da.
Ndio hivyo.
Ni kweli kabisa.
Sisi kama moja ya viongozi wa meli inabidi tuwe makini na tathmini ya upakiaji.
Kabisa.
Si upande wa abiria tu, bali hata mizigo.
Hiyo ni kweli kabisa.
Tusije tukashindwa kuziba ufa mwisho wa siku.
Tutajenga ukuta.
Upande wa Aisha na Amina wakisindikizwa na mama yao wanawasili bandarini pia.
Aisha mwanangu.
Abe mama.
Kwa hali hii kweli tutapata tiketi ya Amina?
Tutapata tu mama.
Na rundo hili lote la watu. He, hebu ona huko mbele jinsi wanavyosukumana. Ona, ona.
Labda ndiko nakukatia tiketi mama.
Eti
Mama, shika begi hizi. Mimi nikamkatia Amina tiketi. Sawa mama?
Weka hapa.
Niwakute wapi mama?
Hapa kwenye hiki kiduka.
Njia, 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 njia.
We Amina, shika vizuri mizigo hiyo.
Njia, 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 njia.
We Amina, angalia watakupa mia hapo wewe, angalia.
Jamani, kama mmeshapata tiketi naomba usogee dirishani. Mbona tuelewani abiria wangu? Nani Enoch?
Mkuu.
Hebu zuia ona wanaosukumana getini.
Kaka, naomba tiketi moja hapo.
Taratibu jamani, tiketi bado zipo.
Alafu wewe dada, simuwakuta wenzio, kapange mstari kule nyuma.
Ah, kakaangu, usinisaidie tu, nataka moja tu ya mdogo wangu.
Bro, nipe daraja la kwanza, change utakunywa soda.
Poa, subiri nakupa.
We dada, unanikanyaga.
Kapande ndege kama unataka usafiri wako wa peke yako. Umeona?
Kwa siku ya leo hali ni tofauti kidogo, maana wanafunzi waliohitimu mtihani wao wa masomo ya kidato cha sita wapo bandarini kwa ajili ya kukata tiketi. Wengi wana furaha sana siku ya leo wakipata picha ya kukutana na wazazi wao, ndugu, jamaa na marafiki, lakini swala la kupata tiketi ni gumu sana kwa siku ya leo.
Wewe Adamu, tumechelewa sana ise. Hebu shughulikia tiketi ya Henry. Kwanza kaenda wapi?
Yule pale dirishani.
Kamsaidie basi haraka twende.
Poa poa.
Jamani, mpakie haraka haraka karibia abiria waanze kuingia melini.
Tunamalizia.
Sawa sawa.
Raymond, naona ni muda wa kuruhusu abiria kuingia melini.
Chief,
Fungua geti.
Sawa.
Tiketi zilizouzwa tena kwa sasa sitaki ziendelee kuuzwa.
Sawa sawa.
Upande wa Aisha anawafata mama pamoja na mdogo wake Amina.
Mama,
Aha, umepata?
Nimepata mama, hii hapa.
Afadhali itunze.
Ndiyo mama, naitunza.
Mnaenda kwa shangazi yenu Mwanza. Sasa ninachowaomba mtulie kabisa. Unasikia Amina?
Msikurupuke kukurukakala. Asha.
Mama, si unaniamini lakini?
Nakuamini sana mwanangu.
Nakuahidi mama yangu. Nimejitahidi kusoma mpaka nimemaliza kidato cha sita. Sitaruhusu kudanganywa. Nia yangu ni kufanikiwa ili nikusaidie mama yangu.
Asante mwanangu.
Enoki, fungua geti abiria waingie ndani. Sawa.
Ni muda wa kuingia eh?
Naona itakuwa muda wa kuingia huu.
Pangeni mstari, wewe kaka hapo, upo kwenye mstari gani?
Wahini kwenye mstari haraka.
Amina, njoo huku.
Unanisukuma dada.
Nimesema njoo huku.
Tazama kule, watu wanaingia melini ya damu.
Asa itakuwaje kuhusu Henry? Tiketi amepata?
Fanyeni kitu kimoja. Kapangeni mstari mtangulie na begi zangu.
Poa poa. Hakikisha basi anapata.
Haya. Waini nafasi sasa.
Poa, haina noma.
Ubaki salama mama.
Haya wanangu, mfike salama. Aisha, Aisha, Amina.
Bye mama.
E bana, mtupishe njia kama mjui kutembea.
Kwa heri mama. Amina, pita haraka watakukanyaga jamani.
Ndani ya meli.
Tunakaa wapi sasa?
Hapa hapa natosha. Ni kidogo na.
Begi lipi?
La Henry.
Lile pale juu.
Oh.
Nje ya meli pia haya ndiyo yanayoendelea.
Wote wenye tiketi wameshaingia?
Ndio chifu.
Okay. Geti lifungwe. Nafanya mawasiliano na makao makuu Mwanza, tuanze safari.
Sawa sawa. Enoki, geti lifungwe.
Geti lafungwaje bana? Wengine hatujapata bana.
Hamisa naongea, makao makuu TRC Mwanza. Naomba nikusaidie tafadhali.
Chief Officer hapa MV Bukoba.
Ndio.
Nahitaji kujua marekebisho ya meli kabla ya kuanza safari ya kuelekea Mwanza usiku huu.
Subiri tafadhali. Chifu.
Nakusikia.
Meli ilifanyia marekebisho yake tangu tarehe 1 mpaka tarehe 11 Mei mwaka huu.
Marekebisho yalikamilika?
Ndio.
Na baada ya marekebisho ilifanywa test?
Ndio, ilifanya safari tatu. Mbili za Uganda Port Bell na moja Kisumu Kenya.
Nashukuru.
Nakutakia safari njema.
Lemond, kwaheri.
Safari njema chifu.
Meli inakaribia kuondoka, kila mtu awe kwenye ida. Yuko wapi? Meli inakaribia kuondoka, kila mtu awe kwenye idara yake kuanzia sasa.
Copy that chief. Hey Rich, wapi utakuwa?
Engine control, wewe je?
Anaenda juu.
Captain.
Nakupata chief.
Kuna tatizo lolote chumba cha kuongozea meli?
Hakuna shida.
Engine control, kuna shida?
Hapana.
Ondoa meli. Captain, tunaanza kuondoka.